Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache yalojiri hii leo. Tanzania leo imeungana na mataifa mengine katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa, ikiwa ni fursa ya kuonyesha heshima kwa walinda amani 120,000 wanaofanya kazi katika maeneo 17 kwenye mojawapo ya mazingira hatarishi sana duniani. Tanzania pia imetumia fursa hiyo kuwakumbuka wale waliofariki dunia katika kazi ya kulinda amani, ambapo maadhimisho yamefanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambayo yamehudhuriwa na walinda amani wa Tanzania waliopo sehemu mbalimbali ulimwenguni kwa lengo la kulinda amani.
Watunza amani wao wanapelekwa katika sehemu zote ambazo kuna migogoro na matatizo. Kwa hiyo nchi inayopokea vikosi hivyo, UN Security Council inayotoa tunaita mandate au ruhusa, pamoja na nchi ambazo zinachangia vikosi na nyingine zinachangia fedha. Kwa hiyo tupo leo kuwapongeza wale ambao wako katika sehemu hizo zenye matatizo, lakini pia kuwakumbuka wale wenzetu ambao wamepoteza maisha yao kwa kupigania amani sehemu zote duniani.
Changamoto zipo ni kubwa sana, lakini inatia matumaini, inatia matumaini. Tumeona Darfur, personally nimekaa pale kwa muda wa miaka 2, lakini saizi mambo yanatia matumaini sana. Matumaini yapo kwamba ipo siku dunia itakuwa na amani yote.
Tuendelee na Kurasa. Kamati ya vijana ya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA leo limetoa tamko lake kuhusiana na vurugu zilizotokea Zanzibar na kueleza kuwa vurugu hizo hazina uhusiano wowote na imani ya dini ya Kiislamu. Tamko hilo limetolewa leo jijini Dar es Salaam na msemaji wa kamati ya vijana BAKWATA Taifa Bwana Said Mwaipopo baada ya kutokea vurugu hizo zilizoshambulia makanisa mawili, nyumba ya mtawa na gari la mchungaji.
Wale waliochoma lile gari la mchungaji na waliochoma kanisa, mimi na imani si Waislamu, walikuwa ni wahuni waliojipenyeza katika magenge ya kutaka kupola vitu vya watu, na ni watu waliofuata utashi wao wao wenyewe. Na hili mimi nafikiri hata amiri ambaye yuko kule Zanzibar wa Jumuiya ya Uamsho juzi aliripoti akasema kwamba wao kama wao hawakushiriki kuchoma kanisa lile, hawakushiriki kuchoma gari lile la mchungaji. Kwa hiyo tuhuma hizi zisibebeshwe na Uislamu. Uislamu ni dini nzuri, dini inayoamrisha amani, ni dini ya Mwenyezi Mungu, haijatuzuia sisi kukaa meza moja na Wakristo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva wanaoendesha pikipiki jijini Dar es Salaam wameviomba vyombo vya usalama nchini kutojisahau katika ulinzi dhidi ya raia na mali zao kutokana na mauaji mbalimbali yanayoendelea kuwakumba na kuuawa mara kwa mara. Wakiongea na Kurasa mapema leo jijini Dar es Salaam, umoja wa madereva wa pikipiki Ubungo, wakati wa kuuaga mwili wa dereva mwenzao aliyeuawa tarehe 24 kwa kuchomwa kisu na majambazi, madereva hao wameeleza kuwa usalama wao bado ni mdogo na hivyo kuvihasa vyombo vya usalama kuzidi kutafuta mbinu mbalimbali za kuwalinda.
Uzoefu wangu wa miaka 5 nikiwa kama kiongozi wa hapo Riverside, tumekutana na changamoto nyingi, lakini kubwa zaidi ni kuuawa kikatili kinyama sana, na tunajitahidi kushirikiana na jeshi la polisi kwa kiwango kikubwa, lakini kati ya wauaji asilimia ndogo sana kupatikana. Kwa hiyo lile wimbi bado linaendelea. Mimi rai yangu niseme kwamba tunaomba sana ushirikiano wa karibu na wakuu wa jeshi la polisi, viongozi mbalimbali watambue uongozi wa bodaboda ili kuwa karibu na kupata ushirikiano na uongozi ili tuweze kukabiliana na majanga tunayokutana nayo.
Kilio chetu tulikuwa tunaiomba serikali kwamba wanapopokea taarifa zetu kwa ule muda ambao sisi tunatoa taarifa zetu, tulikuwa tunaomba wajaribu kutupa mshikamano wa hali ya juu, ingawa hawajatutenga. Lakini unaweza ukatoa taarifa za tukio kwamba jamani, mahali fulani kuna tukio, hebu tunaomba mjaribu kuja kutusaidia nguvu. Unakuta zile taarifa zinakuja labda kinyume na muda, au zile taarifa zinakuja kwamba labda hazitiliwi mkazo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.